Kijuju oye! Mmemuona Kijuju? Mmemuona mchapakazi? Mmemuona mpenda haki? Mmemuona mpenda maendeleo? Nina hakika iwapo Kijuju atachaguliwa, atakuwa kiongozi mzuri atakayesimamia na kutatua matatizo ya wananchi katika kata ya Kilindoni sambamba na kisiwa cha Bwejuu. Tunayajua mengi, tumeyaokota mengi njiani zaidi aliyoyasema mwenyekiti, lakini watu muhimu wa kwenda kutatua yale yanayowasibu, hata wengine mkasema hatuendi kupiga kura kwa sababu ya jambo hili, basi ni full cancel, ni madiwani watakaochaguliwa katika uchaguzi huu. Kero ambazo tumezisikia nyingi, utatuzi wake utafanywa na halmashauri ya wilaya. Sasa mnapopata diwani kama Kijuju ambaye anapenda maendeleo, mtenda haki, hataki kuona watu wananyanyasika, hapendi kuona watu wanabaguliwa, hapendi kuona watu wanapuuzwa, hapendi kuona watu wanakandamizwa. Mtu kama Kijuju ndiye ambaye anaweza akayabeba matatizo yote ya Bwejuu na kuyahakikisha kuyageuza kuwa faraja kwa wananchi wake. Ndugu yangu Kijuju, ongea na wapiga kura wako.
CCM oye! Bwejuu safi! Wagombea safi! Asante mwenyekiti. Mimi nilikuwa nataka kuyazungumza mengi. Samahani mwenyekiti, nasema Mbeya. Haya yote uliyozungumza nilikuwa nimeshayaandika, lakini nifilisi. Mimi niyapokee yale ambayo Mheshimiwa mwenyekiti uliyoyadadisi kero za wananchi wetu wa kitongoji hiki cha Bwejuu. Mheshimiwa mwenyekiti, niseme kwamba mimi jina langu naitwa Selemani Kasim Kijuju, lakini kwenye karatasi ya kupiga kura imeanza Kijuju Selemani Kasim. Pili, nishukuru chama changu kwa kuniamini, kwa kunipitisha kuwa mgombea wa udiwani kata yetu ya Kilindoni. Nashukuru sana sana kwa kuniamini kupeperusha bendera yetu hii ya CCM kwa tiketi ya udiwani kata ya Kilindoni. Mheshimiwa mwenyekiti, kama unavyosema, ukiwaona watoto hawa wananiita Kijuju Kijuju, wamenizoea, lakini mimi Bwejuu ni mwenyeji, kwa maana nimeshakaa sana Bwejuu kimichezo, wakati huo na timu yangu Ja FC. Nishakaa hapa si chini ya wiki mbili, niko hapa na wafundisha watoto wa Ja michezo hapa Bwejuu. Kwa hiyo na uwenyeji mkubwa, lakini nikiangalia sura nyingi sasa hivi ambazo nilizozizoea hazipo. Sasa sijui wameshakuwa wamehama au wengine wako wapi. Lakini kubwa kubwa sana, Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya ubunge, mimi nilipokuwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kilindoni na nilivyokuja sasa, nasema nimepokea kijiti kutoka kwenu kwa yale ambayo mlioyafanya Bwejuu. Nimestuka kuja kwa sababu nimekuja kabla wewe, nimekuja hapa kufanya mkutano wa diwani, nimekuja kuona majengo haya, zahanati ile. Mimi wakati ni mwenyekiti wa kijiji nilikuta kuna kidarasa kimoja hapa, lakini sasa hivi nashukuru kuna madarasa mazuri, nyumba za walimu. Lakini pia niliacha zahanati bado kwenye uwezekaji au finishing nyingine, lakini nilikuwa ile zahanati nimeianzisha mimi pale. Kwa hiyo nashukuru kwamba maboresho yaliyofanyika makubwa. Kwa hiyo kilichobaki ni changamoto ambazo zinaweza zikatatuliwa endapo pale tutakapokaa na wananchi kujua matatizo kiundani na tukayatatua. Mengine yanaweza tukayatatua sisi kama sisi halmashauri, lakini mengine tunaweza tukakufikishia wewe Mheshimiwa mbunge kuweza kutusaidia. Changamoto ambazo zimeongelewa ni kweli. Nilipokuwa mwenyekiti kulikuwa na rambo hapa mbili, moja liko kule, moja liko huku, lakini tukaja tukayaongeza marambo, lakini Mpaka napita mwenyekiti inaonekana bado yanahitajika malambo ya maji. Kwa hilo mimi nashukuru kwamba tumelibeba, tutalichukua, tutalifanyia kazi, kujua tathmini yake kwamba linataka lifanyweje. Lakini changamoto nyingine kubwa, mwenyekiti alipopita kusema kwamba ipatikane boti angalau kama hii. Hili ni jambo ambalo mimi katika fikra yangu na mheshimiwa mbunge shahidi, tunakuja huku na kueleza iko kitu, na ukasema mimi hata pesa yangu ya mfuko wa jimbo naweza nikafanyaje nikatekeleza hili swala. Kwa hiyo hayo hatuwezi kuyapata ndugu zangu juu kwa juu bila kuja kufanya vikao. Lakini pia msituogope. Leo mmetuogopa wagombea, mmekaa pembeni sana mpaka mmesikia hapa maspika manini ndo mnaanza kuja. Sisi na nyinyi ni ndugu. Leo nyinyi bila sisi hamwendi na sisi bila nyinyi hatuendi. Kwa hiyo inatakiwa sote tushirikiane. Tunapowaita wananchi kuja, basi ujue kuna jambo ambalo la kukaa kujadiliana. Hayo sisi tusingeyapata bila kuja. Kwa hiyo mimi nawaomba na kuwaaminisha kwamba swala la boti kama hii, mimi na uhakika hiyo changamoto itaondoka, lakini kuwe na utunzaji. Maanake vyombo ukivileta mheshimiwa, basi vinaonekana tena kama havina thamani, kwamba tumekitafuta kwa ajili ya utatuzi wao, lakini natakiwa nacho kitunzo. Mimi naamini mheshimiwa mbunge, ndani ya mwezi 5, 6 au mwaka chombo hapa kitakuwepo na uhakika. Lakini lingine mheshimiwa, labda mheshimiwa mwenyekiti, sisi hapa tupo kwenye kisiwa, shughuli zetu sana ni uvuvi, na kama uvuvi tunataka na sisi tufaidike na ule uvuvi wetu. Kwa hiyo mazao mengi ya baharini yanapovuliwa inakuwa soko hakuna. Kwa hiyo watu wanajiuzia kwamba kisiharibike, kwamba wanatupa. Haya tunayachukua na uhakika sisi tutaenda kuyatengenezea mazingira kwamba mvuvi asitupe bidhaa yake kwa hasara, kwa sababu leo mimi na uhakika uvuvi ni kazi ngumu. Mtu anakwenda baharini anahakikisha kwamba apate faida, lakini matokeo yake anakuja kuuza kwa sababu hana budi. Kwa hiyo mimi na uhakika hilo nalo tutalisimamia kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha na nyinyi mnapata faida ya uvuvi wetu. Lakini mheshimiwa, utakuja kuyaongea wewe mengi. Mimi nimepokea kijiti kwa diwani ambaye aliyopita, pokea kijiti kwako. Mimi nitachokifanya endapo Mwenyezi Mungu kajalia tumepita, wametupitisha wana kitongoji cha Bwejuu, kata ya Kilindoni, mimi sichukui wiki mbili, nitakuja hapa. Hapo nishakuwa tena mimi nipo katika nafasi ya udiwani. Sitakuja peke yangu kama hivi, nitakuja na wataalamu wetu, nitakuja na wataalamu wa uvuvi, nitakuja na wataalamu wa maendeleo ya jamii, nitakuja na wataalamu wa ardhi, nitakuja na wataalamu wa kila aina ili kusikiliza kero na changamoto za hapa Bwejuu. Mimi sipoteze muda mwingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, muda mchache na Mheshimiwa mbunge anataka aongee. Mimi niwashukuru sana, asanteni. Tunaomba tarehe 29 siku ya Jumatano mwezi huu wa 10 tujitokeze kwa heshima na taadhima, mje mtuchague wagombea wa CCM. Lakini la mwisho la mwisho la mwisho kabisa, na kuombeni heshima tulioipata Mafia, heshima kubwa kubwa namna gani? Kwanza licha ya majengo yaliyojengwa, lakini kubwa heshima aliyotuheshimisha Rais kuanzia Magufuli mpaka Mama Samia kutuchagulia Mafia naibu waziri kwa mara ya kwanza toka Mafia iumbwe. Tunapokaa, tukilala, tukiamka, tumwombee dua Mwenyezi Mungu ajalie achaguliwe na apate uteuzi mkubwa zaidi. Atakapopata yeye na mimi huku tena natanua.
Nitakachokisema kile najua kimefika sehemu salama. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa Bwejuu, tuhakikishe siku ya Jumatano tarehe 29 tuhakikishe tunamiminia kura nyingi Mama Samia, tunamiminia Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani Kijuju. Baada ya kusema hayo, mimi sina la ziada. Mheshimiwa Mwenyekiti, Lakini lingine hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, samani, kuna picha hizi zinazobandikwa, watu wanachukulia jambo la masihara, utakuta mtu analichukua analichana bila sababu, lakini hilo ni kosa. Tunachukuliana kwamba tunajuana, lakini unapolichana bango ni kosa kubwa ambalo linaweza kusababishia wewe kifungo. Kwa hiyo ndugu zetu, tutafute matatizo kwa kujitakia. Na waomba hiyo taarifa imekuja, lakini huyu mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi? Bashir. Sasa ndio mlinzi wa amani hapa katika kitongoji, na hapa pana wagombea ambaye wa diwani na ubunge anatakiwa aje. Lakini baada ya kusema hayo, narudia kuwashukuru, asanteni, tunaomba kura zenu, asanteni sana.
CCM oye!